Mtazamaji wangu wa Limo Media, leo tutaongelea kidogo kuhusu ugonjwa wa korona. Tutaongelea unavyowatesa na kuwaumiza vichwa madaktari wetu mpaka kufikia mahali wao wenyewe kusema hawajawahi ona wala kufikiria ugonjwa kama huu ungetokea. Pia tutaongelea kinga, tiba, nchi zinazoongoza kwa vifo, nchi zinazoongoza kwa maambukizi, njia sahihi za wewe kujikinga na mambo mengine kadhaa. Lakini kabla sijaongelea hayo, mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, ni kusihi usubscribe sasa hivi ili habari zetu ziwe zinakufikia kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Duniani sasa tumekumbwa na janga kubwa la ugonjwa wa corona COVID-19 ambao kiukweli unaitikisa dunia nzima hivi sasa. Nchi nyingi ambazo tayari zimekumbwa na ugonjwa huu zimekuwa zikitoka machozi mazito, huku kila mmoja akipambana kujaribu kuzuia maambukizi kusambaa zaidi ili vifo navyo visiwepo au visiendelee kutokea. Korona imeweza ziumiza nchi kubwa duniani, hata zile ambazo hazikutegemewa kama zingeumizwa na ugonjwa huu, wengi tukiamini kuwa nchi hizo zina wataalam na mabingwa wa masuala ya kiafya. Korona imetikisa, kuzorotesha na kushusha uchumi wa nchi nyingi na kubwa duniani, kwani nchi inapokumbwa na ugonjwa huu kuna masuala kadha wa kadha ya kijamii husitishwa na hata nchi nyingine kuwataka wananchi wasitoke majumbani ili maambukizi yasiendelee kusambaa. Lakini tukumbuke, wananchi wanavyokuwa hawatoki, basi na biashara zinakuwa hazifanyiki na pato la taifa kupungua, hivyo kusababisha uchumi wa nchi kuyumba au kushuka. Korona imewaumiza na bado inaumiza vichwa viongozi wengi wakubwa wa nchi mbalimbali. Tuliona rais wa China hapo nyuma akifikia mahali kusema kuwa anajuta kwa nini alikuwa rais kwa sababu tu ya janga hili la korona, vile alivyokuwa anaona watu wake wanapoteza maisha katika nchi yake. Lakini pia tuliona waziri mkuu wa Italy akitokwa machozi alipokuwa akiongea na waandishi wa habari, akikiri kuwa wanamwachia Mwenyezi Mungu kwani hawajawahi ona ugonjwa wa namna hii. Rais wa Marekani Donald Trump pia hivi majuzi ameongea akiwaomba wananchi wa Marekani kutulia, akiahidi serikali bado inapambana, lakini pia akikiri korona ni ugonjwa ambao hajui auelezeje kwa kile ulichokifanya katika nchi yake, kwani maambukizi yanakuwa kwa kasi kila siku. Tukija Afrika, tumemwona pia rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiongea mara kadhaa akisema na kusisitiza wananchi kujikinga na kujilinda zaidi kupata maambukizi ya ugonjwa huu, kwani ugonjwa wa korona ni kweli na ni hatari kwa dunia hivi sasa. Pale Kenya pia tumemwona Rais Uhuru Kenyatta akiongea kwa majonzi, akiingia mpaka mitaani kuhamasisha watu kujikinga, lakini vile vile amefikia mpaka mahali amesema kuwa 80% ya mshahara wake ameutoa ili ukasaidia kupambana na korona. Korona umekuwa ni ugonjwa ambao umeumiza vichwa vya wengi mpaka wengine kufikia mahali na kujiuliza, je, hili ni pigo toka kwa Mwenyezi Mungu kwa dunia, wanasayansi au ni kitu gani? Pale Italy ambapo Papa Mtakatifu yupo, pale watu wengi wamepoteza maisha mpaka ikafikia mahali Papa naye anaumia kwa machozi. Hivi majuzi tuliona picha na video Baba Mtakatifu akisali kwenye mvua, ikidaiwa kuwa alikuwa akimwomba Mungu kuiepusha dunia na ugonjwa huu mbaya.
Ugonjwa huu mpaka sasa haujapatiwa tiba wala kinga kamili, japokuwa madaktari bingwa na wanasayansi kote duniani wamekuwa hawalali kila siku wakipambana kutafuta dawa itakayomaliza kabisa ugonjwa huu. Ili kujua uzito wa ugonjwa huu, daktari bingwa aliyegundua ugonjwa huu kule nchini China anayejulikana kwa jina la Dr. Lee, naye pia alifariki dunia kwa ugonjwa huu huu wa korona. Madaktari wamefikia mahali wamekiri hawajawahi kuona ugonjwa kama huu na wala hawajawahi kuufikiria. Daktari bingwa wa magonjwa ya virusi toka nchini China, Daktari Chiong Lei, amekiri mbele ya waandishi wa habari kuwa korona ni ugonjwa uliowaumiza kichwa sana yeye na timu yake nzima, na mpaka sasa bado wanapambana kuhakikisha wanafikia hatua ya kusema wameweza. Tukiachana na China, madaktari wengine wengi wa Italy na baadhi ya nchi za Afrika wamekiri kuwa hawajawahi kuona wala kudhania ugonjwa kama huu ungetokea. Ugonjwa huu umekuwa tishio, kwani ndo ugonjwa ulioongozwa pia hata kwa kupoteza maisha ya madaktari pale wanapowatibu wagonjwa, alafu kwa bahati mbaya ukawapata. Mtazamaji wangu, haya ninakufikishia na wewe ili uone uhatari wa ugonjwa huu, pia uchukue tahadhari yako binafsi, ya familia yako na wengine, ili kwa pamoja tuweze kuushinda ugonjwa huu. Mwanafamilia wangu, hapa nitakutajia nchi zinazoongoza kwa vifo vingi vilivyotokana na korona, lakini pia nitakutajia nchi zinazoongoza kwa maambukizi makubwa ya watu
Zinazoongoza kwa vifo vingi vilivyotokana na korona, lakini pia nitakutajia nchi zinazoongoza kwa maambukizi makubwa ya watu wengi kwa ugonjwa huu mpaka sasa.
Duniani kote mpaka tarehe 2 Aprili, jumla ya vifo ni 47,256 vilivyotokana na ugonjwa huu. Sasa naanza kukutajia nchi 10 zinazoongoza kwa vifo vya watu wengi mpaka sasa. Nchi ya kwanza inayoongoza ni Italy ambayo wameshafariki watu 13,155. Nchi ya pili ni Spain, vifo 9,387. Nchi ya tatu ni Marekani, vifo 5,113. Nchi ya nne ni Ufaransa, vifo 4,025. Nchi ya tano ni China, vifo 3,318. Nchi ya sita ni Iran, vifo 3,036. Ya saba ni Uingereza, vifo 2,352. Ya nane ni Netherland, vifo 1,173. Ya tisa ni Ujerumani, vifo 931. Na ya kumi ni Belgium, vifo 828. Hizi ni nchi 10 zinazoongoza kwa vifo vya watu wengi kutokana na ugonjwa wa korona mpaka sasa. Upande wa pili duniani kote mpaka sasa watu wenye korona ni 937,567. Sasa nakutajia nchi 10 duniani zinazoongoza kwa watu wengi kuwa na maambukizi ya korona mpaka sasa. Nchi ya kwanza inayoongoza kwa maambukizi hivi sasa ni United States of America, yaani Marekani, ambayo ina watu wenye maambukizi ya korona 216,362. Nchi ya pili inayoongoza kwa watu wenye korona ni Italy ambayo ina watu 110,574. Ya tatu ni Spain ambayo ina watu 140,118. Nchi ya nne ni China, watu 81,589. Ya tano ni Ujerumani, watu 78,027. Ya sita ni Ufaransa, watu 56,325. Ya saba ni Iran, watu 47,593. Ya nane ni Uingereza, watu 29,400.
74. Ya tisa ni Switzerland, watu 17,785, na namba 10 ni Uturuki, watu 15,679. Hizi ni nchi 10 zinazoongoza kwa maambukizi ya watu wenye korona na maambukizi yake yanakuwa kwa kasi kubwa sana. Tukiachana na nchi hizi nyingine, kama unavyoona ni nchi zenye vifo na maambukizi pia. Yaani kwa kifupi duniani nchi zenye korona mpaka sasa ni nyingi kama unavyoona hapa. Kwenye nchi za Afrika nadhani hapa pia tumeona. Mpaka sasa duniani wataalamu wa afya na madaktari bingwa wanakiri kuwa bado tiba mbadala wala kinga ya korona haijapatikana. Hivyo nawasihi ni muhimu kufuata ushauri wa wataalamu wa afya. Nchini kwetu Tanzania mpaka April mosi tulijuzwa na Wizara ya Afya kuwa tumekuwa na maambukizi ya watu 20 wenye korona. Kifo cha mtu mmoja ambaye yeye ndo Mtanzania wa kwanza na pekee kupoteza maisha kwa ajili ya korona. Lakini pia tumeponyesha watu wawili ambao hawa walijitaja wenyewe. Wa kwanza akiwa ni mwanamke Isabella ambaye pia ndiye aliyekuwa Mtanzania wa kwanza kugundulika na korona, na wa pili ni manager wa Diamond Platnumz Sallam SK. Tumeona serikali, viongozi na wizara yetu ya afya kila siku ikisisitiza na kutoa mbinu za kujikinga na ugonjwa wa korona, kitu ambacho kila Mtanzania anatakiwa achukue hatua ya kujilinda. Nimewaletea mada hii leo ili kila mmoja aweze kuona uzito na uhatari wa ugonjwa huu wa korona ili achukue hatua ya kujilinda. Napenda kuwajuza watazamaji wangu kuwa mpaka sasa tiba na kinga pekee ya korona ni kujilinda usipate maambukizi ya korona. Na kama ukipata, basi ni vyema uwahi hospitali ili wataalamu wetu wa afya wakushughulikie kuokoa maisha yako. Ni wasihi unapohisi hali yako ya afya haiko shwari, kama kujihisi kuumwa kifua, homa, kuumwa kichwa, kuumwa kooni, kukosa hamu ya kula na kukohoa, tafadhali chukua hatua ya kujitenga mwenyewe, kisha wahi kwenye hospitali iliyo karibu yako. Kwani tumeona serikali yetu hivi majuzi ikiwaajiri wahudumu wapya wa afya zaidi ya 1000 na kuwasambaza nchi nzima. Pia kuna hospitali za kanda ambazo zimetajwa kama kituo cha kupambana na korona, hasa hasa hospitali za rufaa. Nirudie tena kukwambia mtazamaji wangu, tiba na kinga ya korona mpaka sasa ni kujikinga usipate maambukizi ya korona. Zingatia njia hizi kujilinda. Osha mikono yako kwa zaidi ya sekunde 20 mara kwa mara uingiapo, utokapo au ushikapo kitu. Ziba pua na mdomo pale ukohoapo au upigapo chafya kama haujihisi salama, ili kujilinda pia na kulinda wengine. Kaa umbali wa mita 1 au hata 3 uongeapo na mtu mwingine. Usikae kwenye mikusanyiko ya watu wengi uwapo free, kaa nyumbani, acha safari zisizokuwa na ulazima na wahi kucheki afya yako unapojihisi hauko sawa. Mtazamaji wangu wa Limo Media, watu wengi wamekuwa na maswali juu ya swala la watu kusisitizwa wanawe mikono, mara nyingi wakijiuliza, je, virusi vinapita kwenye mikono au la? Jibu ni kwamba sehemu zinazoweza kupita virusi ni macho, pua na mdomo. Lakini kama tunavyojua, mikono yetu haiwezi kutulia, hushika vitu mbalimbali, hivyo ina urahisi zaidi wa kushika kwenye kirusi. Na pia iko wazi kuwa huwezi kaa dakika kadhaa kama hujashika sehemu ya usoni ambapo inaweza kuwa kwenye macho, pua au mdomo. Hivyo ni rahisi kujiambukiza kwa kupitia mikono yetu wenyewe, na ndo sababu kubwa unapaswa kunawa kila wakati, na virusi hivi vinaweza kukaa kwenye mikono au ngozi kwa muda. Ni wasihi wafuatiliaji wangu wote tusichukulie ugonjwa wa korona kirahisi. Hili ni janga kubwa sana.
Tutizame baadhi ya nchi zinavyolia na zinavyozidi kulia. Tujilinde kwa kujikinga wenyewe kupata maambukizi. Kinga ni bora kuliko tiba. Sasa mwisho, mtazamaji wangu, niambie una lipi la kuishauri serikali, Wizara ya Afya na wananchi wengine juu ya kujilinda au kupambana na korona? Lipi ambalo unahisi halijasemwa na unahisi lina faida kwenye mapambano dhidi ya korona? Niachie komenti yako hapa chini na sisi kwa pamoja tutaisoma. Pia itakuwa faida kwa watu wengine. Niliyekuletea taarifa na somo hili ni mimi Ines Kasese toka hapa Limo Media. Nikusihi usikae mbali na sisi kwa kila linalotokea. Ni kazi yetu kukuletea na wewe. Hakikisha umesubscribe, like, comment na pia waweza kushare links kwa grupu na sehemu nyingine ili ujumbe huu uwe faida kwetu sote. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.